Salia bado kwenye masuala ya uchimbaji, wachimbaji wadogo kwenye eneo la Mgusu wilayani Geita wameendelea kukaidi agizo la kuacha kutumia madini ya zebaki kusafishia dhahabu licha ya madhara yanayochangiwa na madini hayo yaliyopigwa marufuku na watetezi wa mazingira na jumuiya za kimataifa. Esther Sumira anaeleza.
Hili ni eneo ambalo linatumika kwa ajili ya uchenjuaji wa dhahabu, ambapo wachimbaji hao wadogo hutumia kemikali ya aina ya mercury kwa ajili ya kunasia dhahabu hiyo. Lakini pia serikali ilikataza kemikali hii isiweze kutumika kwa wachimbaji hao kutokana na madhara kwa binadamu, ikiwa ni pamoja na kuhatarisha afya zao, pia katika swala zima la uharibifu wa mazingira. Ni changamoto ipi unaipata katika swala zima la kuchenjua dhahabu hii kwa kutumia kemikali ya aina ya mercury?
Changamoto iliyopo hapa dada ni kubwa sana, sio siri, ni kubwa sana, nafuu na kule tulikotoka, kwa sababu hapa tunatumia mikono, alafu bado mercury tunayotumia ni kemikali ambayo inaweza inahatarisha nini maisha yetu.
Nzuri, tukapata njia nyingine mbadala ya namna ya uchenjuaji wa dhahabu. Sasa hivi tunafanya kwa kutumia mercury, njia ambayo serikali inazuia, lakini hatujapata njia nyingine, ndio maana hakuna jinsi, lazima tutumie mercury.
Kipindi cha mvua tunazulika, kibeba kincha kubwa, mara unaanguka kwenye matope, viatu vyenyewe hatuna, uniform hatuna. Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie.
Kweli hapa tunapofanyia kazi ni sehemu ya uoshaji, kama mnavyoona, kuna mbao, kuna mwalo. Unaona changamoto zilizopo hapa, kweli tunaiomba serikali tusaidie sana, kwa sababu hata vitendea kazi hatuna. Unaona tunaingia kwenye maji ambayo ni machafu, yanatusababishia madhara kama vile magonjwa. Unaona sisi tulikuwa tunaiomba serikali, kwa kuwa wamesema kwamba hapa ni kazi tu, waweze kutusaidia kama vitendea kazi vya uchimbaji na uoshaji.
Changamoto naipata kwa kuponda, nikiponda yani mikono najiponda.
Tumeweka mikakati ya kutumia mbadala wa zebaki ambayo ni cyanide. Kemikali ya cyanide inatumiwa sasa hivi, kwa mfano katika mkoa wetu wa Geita tuna zaidi ya leseni 86 ambazo wanatumia cyanide badala ya zebaki, kwa sababu zebaki kimsingi imeonekana ni kemikali ambayo ina athari za kimazingira moja kwa moja, lakini pia ina athari kwa watumiaji wenyewe husika. Tunafikiri ikifika miaka 2020 25 huko swala hili la matumizi ya zebaki itakuwa limekoma, kwa sababu serikali inaendelea kutoa vibali kwa ajili ya wachenjuaji na wachakataji wa madini ya dhahabu.
Esther Sumira, Azam News, Geita.